Watanzania wengi wanalalamika maisha ni magumu kweli kweli. Sasa tufanyeje sasa?
Tanzania tuombe Mungu.
Kwani inaingiliana nini siku za mwisho na maisha kuwa magumu?
Yesu mwenyewe kaya thibitisha.
Ko ni kwamba siku za mwisho kutakuwepo na maisha magumu?
Tabia na magonjwa vitatokea.
Mnatuambiaje sasa sisi tunaolalamika?
Jueni kwamba Yesu yu karibu.
Chanza kunitisha sasa.
Mlio wa roho ninyi msitishwe.
Tukumbusheni hizo dalili, kuna wengine hatuzijui.
Magonjwa ya kutisha
Hiyo nakubali, corona imetikisa mpaka wazungu.
mwonapo vita,
Hapo sikatai, Urusi na Ukraine zimechapana.
upendo wa wengi
We, hapo ndo umesema. Yaani saa hizi kila mmoja anajijali mwenyewe. We kama na ndugu yako mpigie simu muombe hata buku uone.
Jueni kwamba Yesu yu karibu.
Sasa sisi tunasoma Biblia gani mpaka imefika stage tunamlalamikia mama, imefika stage tunailalamikia serikali, kumbe ni siku za mwisho.
Kesheni basi, jiwekeni tayari.
Kwa mnataka kutuambia tuko mwishoni sana?
Vikweli hamuoni hatari ijayo?
Sasa mbona watu wengi hawayajui haya?
Hamuambii watu ule ukweli kwamba dunia imeisha.
Kwani ni akina nani ambao wanatakiwa waseme sasa haya?
Manabii mmenyamaza, na mitume mmenyamaza, waimbaji mmenyamaza, wainjilisti mmenyamaza.
Hey, nafikiri ushaelewa. Ujumbe umefika. Tuache kumlaumu mama, chapa injili, acha kumlaumu mama. Msaidieni mama, muombeeni mama.